Kiufundi kwa mtazamaji mchezo.
Mchezo ulikuwa vizuri sana. Yanga ilicheza mpira mzuri. Yanga ilicheza mpira mzuri sana juu iko nyumbani na sisi tumejaribu kucheza vizuri. Kilichotutatiza ni golikipa wetu karuhusu goli mapema sana. Lakini pamoja kuruhusu goli mapema sana itakuwa ni ngumu sana kucheza na Simba ama Yanga. Juu ni timu zenye zinatafuta kombe, kucheza nazo inabidi sijui tuseme kitu gani. Refa anabeba timu wazi kama goli ya tatu. Kila mtu ameona. Defender striker mkokota mtupa chini. Baada ya mtupa chini, refa anaruhusu kwenda kucheza nani? Kapana penalty ya wazi. Mtu amecheza mpira kwenda kwa goalkeeper, mpira umefika golini, wanamgusa na tia penalty. Tunapata penalty ya wazi haiweki. Ndio sema kama mchezo kwa vizuri kiufundi, lakini refa hajatenda haki kabisa. Mechi ametutoa kwenye mchezo mapema tena sana. Kitu kinye sio kizuri katika ligi. Nikizani kama ligi inatafuta kuwa nzuri, ni lazima mtu afunge kwa nguvu zake, sio kwa kubebwa. Itakuwa inaumiza sana. Wewe nikizani wewe ni journalist, wewe sio kocha. Katika kikosi changu najua ina kukipanga. Kama basi sema hayuko, sema hayuko timu. Mimi natarajia kutapata matokeo kutokana na ufundi wangu na mchezo na mbinu, sio kufuatana na jina mchezaji fulani. Kama hayuko, kuna mwingine amecheza kwa namba yake na amecheza vizuri. Tumepata bahati nyingi sana tukazikosea. Kuzikosea sio kusema kama juu sasa ya kukua.
Swali lingine.
Kosoa sana. Yanga ni timu kama zingine zote kwenye ligi. Ni timu kongwe, sio kusema kama ni kubwa juu tuko kwa ligi moja. Mwaka jana ilikuwa chini sana. Mpira ndio hivyo. Yanga inakuwa vizuri juu kufuatana makosa mwaka jana amejikosoa. Wakati kocha mwingine, wachezaji wengine wapya ndio wakakosoa. Sio sema kama ni timu kubwa sana. Juu ukifuata mchezo, tumepata bahati nyingi mapema kuwazidi. Ndio sema kama sio pressure ni jua kitu gani ukiwa ugenini mara nyingi na timu kubwa, jinsi umesema. Wao ni timu bingwa. Ni lazima ukuwe na pressure kufunga wewe mapema sana. Juu tulikuwa na system ya kucheza tactics, ya kucheza kwa kujilinda, tunafanya counter attack. Sasa kwenye counter attack mara nyingi huwa wachezaji wanakosea. Nikizani kama fundi, refa anaweza kanicheza kwenye mchezo mapema. Na wachezaji kama hawana experience sana vizuri. Anaweza katoa kwenye mchezo. Nikizani umeona penalty imepana mapema sana. Wewe kwa maoni yako ilikuwa penalty. Goli la tatu. Defender kakokotwa katupwa chini, kaacha kwenda kufunga kule mechi. Sisi tumepata penalty ya wazi kakataa. Ndio sema kama refa kachangia sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.